Jambo, naitwa Wanyasa. Kama ni na channel yetu hii, karibu karibu sana. Hapa hivi tunazungumzia mambo ya biashara, jinsi unaweza kununua mizigo yako China kwa hela zako ndogo, tukakusafirishia moja kwa moja hadi Afrika. Popote pale kwenye unaweza kuwa huko, kwako Ulaya, Afrika, Amerika, popote pale tunakusaidia kununua mizigo yako hapa China, tunaisafirisha moja kwa moja hadi Afrika. Haijalishi kama una mtaji mkubwa ama mtaji mdogo. Yeah. Hapa hivi cha kwanza nakuomba jiandikishe ili usije ukapitwa aina ya vipindi vyetu vingine vya kufuata, kwa sababu kila siku ya tano huwa tuna kipindi cha mpya. Ya jiandikishe ili usije ukapitwa. Pia bonyeza hiyo kengele ili wakati tutapotoa video nyingine ya mpya usije ukapitwa. Yeah. Leo yani nitafuta kuzungumza kuhusu wa Afrika ambao wanaishi nje. Waafrika ambao wanaishi nje ambao wanahitaji kufanya biashara yani Afrika, lakini huwa wanashita. Ya unakuta manake walishapima kufanya biashara, ile biashara kutana manake haikuendeka vizuri, imeharibika. Ya ndio kusema manake unakutana tuko na watu wengi, unakutana manake amewahi kuanza kazi ya biashara. Baada ya kuanza ile kazi ya biashara unakutana manake ameanza kutumika na wandugu zake. Unaona? Ameanza kutumika na wandugu zake, ukutana sasa wale wandugu, unakutana manake kazi yake abakuipeleka gisi yeye alikuwa anahitaji. Unaona? Abakuipeleka gisi alikuwa anahitaji, jua nini? Ukutana manake amechagula wandugu. Unakutana manake amechagula mtoto wa muyomba au mtoto wa dada, unaona? Au mdogo yake binamu. Unakutana manake alipenda atumike na wandugu ili aendeleshe wandugu, familia iendelee. Kisha unakutana manake kazi haikuongoka, haikuendeka vizuri. Ya, mie kwa nani yangu, kwa shauri yangu, maana nataka kusema manake inaweza kuwa manake haiwezi kuwa vizuri sana, vizuri sana yani ukitaka kufanya kazi Afrika kama uko mbali mpaka utumike na wandugu zako tu. Hapana. Inabidi unaangalia kwanza sababu ya marafiki yako, pengine unaweza kama na marafiki waaminifu ama watu wengine wenye sio hata warafiki, lakini unajua wana ule mzee fulani namjua anakuwa mwaminifu. Unaona? Ama unajikaza unatafuta maki watu wenye waaminifu wenye unaweza kutumika nao kazi, pia na wenye uko na kipaji. Kwa mfano, unaweza kukutana maana yake kuna mtu unakutana iko na ndugu yake, lakini anawaza kufanya taksi. Kisha anasema bana, ule ndugu yangu ule, kwani mwambie sasa ajifunze gari, nimtumie taksi aanze kufanya kazi. Sasa unakutana maana yake ndugu yako, maana yake uko unamuingiza mu vitu vinye hazoei, vitu vinye hajui. Kwa sababu maana yake na yeye, maana yake na yeye anaingia hivyo hivyo juu, anasikia maana ni gari itakuya ama utampatia mtaji, maana anaingia mu vitu vinye wewe ndio unamtuma aingie mu vitu vinye sio kipaji chake. Sasa na wewe vitu unakutana maana mnaviingia juu biko na franga. Biko na franga lakini sio kipaji cha huyo mtu huyo. Kwa hiyo atajifunza gari, au kama kujifunza gari, kama anakutana maana anajua gari, atafanya hiyo kazi ya taksi, lakini hautapata maana yake faida ama kazi haiwezi kaendelea sana, kwa sababu ni vitu vinye anafanya hapendi. Unaona? Ni vitu make vinye anafanya juu ulimlazimisha. Uko unaona? Lakini kama uko unaweza kufanya kazi ya taksi, unasema bwana, mimi nataka nitumie make nitumie gari ya Afrika ifanye kazi ya taksi. Ni bora utafute make mtu mwaminifu mwenye kuwa nacho kipaji cha kufanya hiyo kazi, ambaye anafanya hiyo kazi. Kwa mfano, anafanya hiyo kazi, unajua bwana, huyu mtu anafanya hiyo kazi, anajua vizuri kuifanya hiyo kazi. Pia mtangalia gisi anza akafanya hii kazi hii, tamfuatilia vizuri ili afanye hiyo kazi. Unaona? Mtu kama huyo unaweza kumpatia kazi. Sasa sio paka uangalie tu paka ni ndugu, paka ni ndugu juu. Waafrika make tunapenda kutumika na wandugu, lakini kukutana wandugu saba kukutana aba manake vitu hawapeleki kama gisi vinastahili kwenda. Unaona? Anasema wana ni mtoto wa dada yuko kule, ama ni mdogo yangu, ama ni mkubwa wangu yuko kule. Anafanya make vitu avikamatilie kabisa na ya kusema kama kazi iendelee. Uko unaona? Sasa ni vizuri kama mkitaji kufanya kazi, ukitaji kufanya kazi inabidi ujifunze nani wa kutumika naye, nani wa kufanya ile kazi. Kama ni ndugu yako, kama iko nacho kipaji, pia ni mwaminifu, okay, sawa, tumika naye. Ila kama unaona maana yake sawa, pengine unamwaminia basi ni mwaminifu kwa pesa. Kama ni mwaminifu kwa pesa, sawa, mwambie basi wana, wewe chukua hizi pesa, Wewe ndio angalia gisi ya kufuatilia hii kazi. Ila tumika na mtu fulani, unaona? Tumika na ule mtu fulani, wewe unakupatia maana yake, wewe unashughulika maki na mambo ya pesa, ikibidi kutoa unatoa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, unaona? Ndio gisi ya kutumika maana yake na watu kama unaishi mbali, ili kazi yako iendelee mbali. Maana inabidi uende kabisa, kama familia yako pako watu sawa. Pia kama hakuna watu, tafuta maki watu wenye vipaji vyao bakufanyizie hiyo kazi hiyo. Ya, hiyo maana yake ni kitu kinye watu wengi ambao wanaishi nje, mtaa maana yake kinawashinda sana kuna nini? Ili kazi yao ipate kuendelea. Ya, maana wanategemea sana tatumika na ndugu zangu ili niwaendeleshe, lakini sio hivyo. Unaona? Ya. Kitu kingine maana yake naweza nikasema wenye wanaishi nje mnapaswa kufuatilia sana ni kuhusu mambo ya kazi. Kazi unaweza kufanya Afrika. Juu iko inaonekana watu wengi wakienda nje, wakifika nje wanakutana, kuna wengine wanakutana maana yake wanazubaa, anaona kabisa maana yake amefika huko kabisa, anapenda maana yake aishi huko huko, azee huko huko. Ni sawa, ni vizuri, lakini somewhere maana yake ni vizuri kuangalia nyumbani. Juu nyumbani kuna vitu vingi sana vya kufanya. Nyumbani yani kuna opportunity nyingi sana. Maana kama ya mingi ni kama havijafanyiwa, unaona? Ya mingi ni kama havijafanyiwa. Sasa ni ya muhimu sana, ni ya muhimu sana kabisa. Maana yake unaangalia nini ya kufanya nyumbani, unauza hata kama mashini kadogo, unaangalia hata kazi unaweza ukaanzisha polepole ili upate faida, unaona? Juu kuwekeza nyumbani kitu cha muhimu sana. Kuna video ambayo nimetoa masiku zinaisha, naweza tananita mtaiona hapa hivi kwa mkono wa huku ya, ama unaangalia kwenye simu utaangalia kuna link hapa hivi, taweka link, mtafuatilia video ambayo nimezungumzia umuhimu wa kurudia nyumbani. Ya, sasa ni vizuri unaangalia ni kama mashini kwenye unaweza ukanunua, unaona? Unaweza kununua manake hata mashini, unaona hata mashini ya kutengeneza viti, unaona? Juu kuna wafundi Afrika, lakini unakuta manake wanakosa vifaa vizuri vya kufanya ya kutengeneza viti. Sasa unakuta manake mtu akitaka kununua viti vizuri sana inabidi aende Dubai ama akuye hapa China ama aende Uturuki vya hivyo. Lakini kama unanunua hizo mashini hizo, sio mashini eti ngo zinauzwa hela kubwa sana. Kuna mashini zinauzwa tu yani hela ndogo, unanunua mashini, unaanzisha yani unaanzisha kiwanda chako cha nani cha kutengeneza maviti vizuri. Unaona? Unaweza kuona maana hata mashini za kushona. Kama unakuta maana Afrika kuna nafasi kwenye wanaanza lamka kama kisema Nigeria, unakuta maana yake hata Kenya. Kuna watu wanakuta maana yake wananunua mashini za kushona manguo. Hapana kushona vile vya zamani, sasa unaweka mashini pale unasubiri mteja akuje aagize, oh mimi nahitaji nishonee koti, nataka nishonee kama sijui kama ni kikwembe vya hivi, unaona? Vile ni nianza kama kitu ya zamani zamani kidogo. Sasa hivi maana yake natakiwa nini? Natakiwa maana yake unauza hata mashini zako ziko pale vile. Kisha unauza na vitambaa. Vitambaa vikifika hapo, maana yake wewe tu ni kushona tu, kama ni nguo za watoto unashona, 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 unazifunga vizuri, unatengeneza maana yake brand yako. Ni vitu vidogo sana hapa China. Wakati tu makini unatia logo yako basi. Unaanza kuona sambaza sambaza fasi yote maduka maduka, unaambia wana miko na nguo niko nauzisha kwa bei nzuri, nguo hizi hizi na hizi na hizi. Yaani unafanya yani unatengeneza nguo zenye Waafrika watapenda, unaona? Nguo zenye zitapendwa na Waafrika, unazishona, kisha unakuwa unazipana pana, unakuwa unazipana maduka maduka maduka, wanakuwa wanakukamatia kwako, unaona? Hawezi ukatara kukamatia, unapana pana maduka maduka maduka. Vitu make vyenye vinahitajika sana nyumbani Afrika. Ama unaweza kuwa mashini make ya kushona vilato, unaona? Yaani hapa China watu make ni vitambala na kile ya chini tu basi, na vitu vidogo vidogo, na hizo mashini zinafika pale nyumbani Afrika, wanaanza kuwa wanashona vilato, unaona? Wanashona vilato, wanatengeneza maana brand unayotaka. Watu make wanashona wanashona, wewe yani unakuwa unasambaza sambaza hata ni maduka, unaona? Maduka wanakuwa wanakamatilia kwako. Yote inawezekana. Maana inabidi tuwaze kitu gani cha kufanya nyumbani Afrika. Vya kufanya maana ni vingi, ni vingi vya kufanya nyumbani Afrika. Inabidi maana uwaze ni nini unaweza kufanya kama yani kufuata maana na kipaji chako, unaona? Kufuata maana na kipaji chako ni nini nye ambayo unaweza kufanya. Unatafuta yani kununua mashine ya kutengeneza mikate. Ya, mikate na yenyewe watu kila siku wanakula mikate au mandazi, vitumbua. Pia unaweza kununua maana mashini kama ni mashini kama ni chungu kubwa, unakuwa unapiga vitumbua vingi.
Unaona? Kisha unatengeneza yani tumbo yako yani inakuwa na tafuta viungo vya kutia juu ikuwe yani kila mtu akikula anajua kama hii tumbo hivi inakuwa vizuri hivi. Kisha unakuwa unasambaza sambaza mabutiki ama mafasi yote kwenye unakuwa tu maki unapana pana, kisha magharibi anakupatia hela, kama ni kesho anakupatia hela. Unaona? Ya hizo nazo maki ni makazi nzuri ambayo inaweza yaani unaweza kuanzisha Afrika na mtaji mdogo na ukapatia. Au kama unasema bwana mimi sina wakati wa hiyo vitu, sijui kama ninunue mashini hii na hii na hii na hii, pengine unaangalia unataka ufuatilie kazi mwanzo mpaka kumwisho, ufuatilie wafundi, ufanye nini. Unaweza ukafanya si unaweza kuwa yani unawekeza basi. Unaona? Unakuwa unawekeza. Kuwekeza ni aje? Unasema kwa mfano kuna fundi wa viti, huyu fundi mimi namjua, anajua kutengeneza viti vizuri, anatengeneza vitu vizuri. Unaweza kufuata huyo fundi ukafanya aje, ukamwambia bwana, wewe gisi unajua kazi, nataka nini ninunue mashini. Hizi mashini nataka maana yake tutengeneze maana yake jina, unaona? Tunasema bwana hii jina mimi nataka maana yake ndio jina langu. Nianze maana yake mko mnatengeneza maana yake viti, mnatengeneza viti kisha tunauzisha. Uko unaona? Juu ni fundi maana ambaye anajua kazi. Yaani sio magisi yani wewe unafika kwanza mwanzo. Yaani una fundi ambaye anajua kazi. Kisha yani mnatumika pamoja, yani utama mnachanga nguvu, unaona? Yeye anajua kazi, wewe uko na mtaji. Unakuja yani unawekeza. Kisha mwanzo kama mnatumika, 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 utama je kampuni inaanza polepole na inaendelea. Unaona? Unakuta maana yake kwa mfano hata hapa China watu wanaosha mabiti. Sio kusema eti asema unaendaka eti unaongea kama na fundi kwa pale, nataka unitengenezee kiti vile vile vile. Unaendaka ni ndo muduka. Pale muduka unaweza kukutana maana yake viti viko pale vinapangiwa, au unaweza kukutana maana yake kuna vitabu tu, yaani kuna picha. Unachagua, mimi nahitaji hiki kiti hiki, anakuambia hiki kitu unakihitaji. Utakipata siku tatu ama wiki ama muinga moja, unaona? Sasa hiyo ndio cha kufanya nyumbani. Unaona? Maana inapendeza, maana unakuwa maana na vitu vya kazi. Fundi kuna nafasi anaikala, kisha wewe unatangulisha maana yake jina mbele, pia na vitu vizuri ambavyo unavyofanya vya quality. Unaona? Unakuta maana yake kuna watu wanatoka Afrika wanakuja kununua milango China au wengine wanaenda Dubai. Uko unaona? Kwa nini tusinunue yani mashine? Unawekeza tu, unaangalia bwana huyu fundi huyu yani anatengeneza milango huyu. Kwa tena tutengeneze milango yani kama ile milango inatoka China, kama ile milango inatoka Dubai. Yani inahitaji mashini gani na mashini gani na mashini gani. Unaona? Mnachanga nguvu, yeye anajua kazi, uko na mtaji. Unaona? Kisha mnatumika pamoja, anakuwa maki iko na wateja, na wewe unafuatilia kazi, uko na mtu wako pale, unajua wana mtu wangu na mimi anafuatilia wana. Leo sijui kama tumepata yani kama ni oda ya milango fulani, milango 3, 10 hivi na hivi na hivi na hivi, unaona? Maana yake tunajikaza, maana wale wafundi wetu wenye wako pale nyumbani, tunawasupport, unaona? Tunawasupport juu ni wafundi ambao wanajua vitu, wanajua kazi, lakini wakutana maana yake hawana vifaa, unaona? Hawana vifaa vizuri. Lakini kwa wenye washaishi nje, sisi tunajua wana vifaa fulani kama tukivipata, maana yake biko easy sana tuvipate. Unaona? Mnaweza baki vifaa, unachanga nguvu na ule fundi ule, mnaanza yani mnajenga kampuni na kampuni inaendelea. Unaona? Kuna wengine wanakutana maana yake wanafanya vitu safi maana yake karanga. Juu kuna unakutana maana yake vitu vingine maana vinahitaji mtaji mdogo. Kwa mfano, kuna karanga zenye nionaga hapa China, unakutana maana yake ni karanga unazimenya hivi unakula, unasikia maana yake ziko na wametia viungo, sijui kama ni viungo gani, viungo gani. Ni vitu vyenye hata sisi nyumbani sasa tukafanya maana yake vinaomba maana yake mtaji mdogo. Unaona? Karanga ziko bei chini. Mtu anauza maana karanga, sijui wanazitokotesha, kama wanafanya hayo wanazikausha. Unazifunga tu vizuri mu package, yani umeandika maana na jina kama karanga tamu ama zawadi karanga ama karanga zawadi, unaona vitu ya hivyo. Zile karanga kila mtu yani anajua hizi karanga kizikula hizi zinakuwa na na kabutamu fulani. Hizi karanga zinakuwa tamu sana, unaona? Hizo karanga unaweza kama una distribute, yani unazisambaza sambaza fazi zote kuma hata mabaa kwa kunywa pombe sijui wapi nafasi mbalimbali, unaona? Unajenga jina lako tu ile ya karanga tu, karanga tu, unaona tu mfuko mmoja wa karanga wanazipiga maana yake gisi watu wa Afrika wazoei, pia wakizionja wanasikia hizi karanga yani hatuwahi kuzikula, unaona?
Unakuta maana yake unaanza tu jina polepole na karanga tu karanga tu karanga tu, hizo karanga zinazagaa fasi yote Afrika yote katikati zinaenda, unaona vitu kama hivyo. Yeah, hiyo ndio maana nataka kuzungumzia leo kuhusu wa Afrika wenye wanaishi nje. Tukumbuke kurudia nyumbani, tuangalie nini ya kufanya juu ya mingi havijafanyiwa. Vya mingi nyumbani Afrika havijafanyiwa. Pia itakuwa makini ya muhimu sana tuangalie jinsi ya kufanya kazi nyumbani. Tukutanane kule juu.